Cha Zaburi, napenda tusome leo kitabu cha Zaburi ile ya 90 na mstari wa 10. Biblia yangu ni Kiswahili cha kisasa, inasema maisha ya kuishi ni miaka ya kuishi ni 70 au tukiwa wenye afya 80, lakini yote ni shida na taabu, siku za pita mbio nasi tutatoweka mara. Biblia inatuambia ya kwamba siku zetu za kuishi ni miaka 70. Hiyo ukijaribu kufuatilia Biblia, watu walianza kuishi miaka 900, ikashuka ikaja mpaka 120, uovu ukazidi katika ulimwengu. Mungu akasema mwanadamu hawezi kushindana na mimi. Miaka ikashuka hadi 70. Miaka ya kuishi ni 70. Tunaweza tukasema no, kuna watu wanaishi 80, 90, 100, hao wamepata bonus kutoka kwa Mungu. Lakini Mungu anasema ni miaka 70. Na sasa ukijaribu kuangalia miaka ya kuishi inaendelea kushuka siku kwa siku, watu wanakufa wakiwa bado vijana, wakiwa ngali, wakiwa na nguvu. Watu wanakufa katika majira hayo. Sasa tumesoma Biblia inatuambia kwamba miaka ya kuishi ni 70 ama 80, tukiwa wenye afya 80. Kumbe kuna watu wamekufa kabla ya muda wao wa kufa kwa sababu ya kutokujali afya. Kama tungelijali afya, tungeliishi zaidi. Kwa hiyo rafiki yangu, hiyo nayo ichukue. Ishi kwa kuijali afya yako. Sio kila kitu ni cha kutupia ndani ya mwili wako. Sio kila kitu ni chakula, tukikutana hicho unakula. No, kuna vitu vingine lazima uviweke pembeni, maana vinaathiri miili yetu, vinatuletea magonjwa, vinasababisha maisha yetu kuwa mafupi zaidi. Sasa Biblia imesema siku za kuishi miaka 70. Tukienda katika mahesabu kulingana na kalenda yetu, mwaka una siku 365. Sasa ukijaribu kuangalia mwaka mmoja wenye siku 365 katika miaka 70 ni sawa na siku 25,550. Na kama ni tukiwa wenye afya ni siku 29,200. Sasa rafiki yangu, siku hizi tumezitumiaje? Hilo ndio swali la kujiuliza. Unaweza ukafanya mahesabu leo, chukua muda, fanya mahesabu. Una miaka 30, una miaka 40, una miaka 50, fanya mahesabu yako uone umeishi tayari siku ngapi na zimebaki siku ngapi kufika katika miaka 70 na 80, kama utapata hiyo neema. Na baada ya kufanya hesabu, tathmini maisha yako ya kiroho yalikuwa vipi kwa siku hizi ambazo umefikia hata leo, hata wakati unaponisikiliza. Umeishi vipi? Je, maisha yako yanaleta furaha kwa Mungu ama yamejaa ubatili? Kwa wengi tunapochunguza tunagundua ya kwamba siku zote tulizoishi zimejaa ubatili. Tumefanya yaliyo mabaya usoni pa Bwana. Sasa nini tufanye? Ni lazima tuitafute tabia ya Yesu Kristo tukiwa hapa duniani. Mbinguni hawaendi wezi, mbinguni hawaendi waongo. Kumbe uongo tunamaliza nao hapa hapa, tunauacha katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kumbe lazima tabia zetu zitengenezwe tukiwa hapa hapa, na wa kututengeneza si mwingine bali ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo lazima ulie na Yesu atengeneze maisha yako ili uanze na Yesu kwa siku chache zilizobaki. Wengi tunapofanya mahesabu utagundua kwamba una siku chache. Ni wachache ambao bado wana siku nyingi. Pamoja na kuwa na siku nyingi, tumeshaharibu afya zetu, hatujui maisha yetu yatakoma lini. Maana wewe ni shahidi, unaona watu wana miaka 20 na kitu, 25, 30, wanapoteza maisha yao. Sasa hujui utafika 70 au la. Kwa hiyo kutengeneza maisha sio kesho, ni leo. Kufanya mahusiano na Yesu Kristo ni leo. Rafiki yangu, ushauri wangu kwako ambao mimi ninauchukua wito huu kutoka kwa Mungu ni kwamba tufanye mahusiano ya kina na Mungu wetu kungali mapema. Tusingoje kesho ambayo hatuijui. Miaka 70, miaka 80, itumie vizuri kuhusiana na Mungu wako, kuwaita wengine kumfuata huyo Mungu unayemwamini. Yeye atakushika mkono, atakusaidia, atakutengeneza, atakushape tabia zako ambazo nadhani ya kwamba haziwezi Kurekebika. Yeye ni kila kitu katika vitu vyote. Atakuumba upya, anaumba hata sasa. Asante Baba kwa sababu unatutengeneza siku kwa siku. Tusaidie kutengeneza maisha yetu. Tusaidie tufanye mahusiano ya kina na wewe. Tuache maisha ya nyuma, tuanze upya na wewe, ili ya kwamba Yesu, hata ikitokea tumelala, tulale tukiwa na tumaini. Asante kwa sababu umesikia na kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.